Muriega, asanteni kwa kutokelezea kwa wingi masaa ya asubuhi, masaa ya kazi. Tunawaheshimu na tunashukuru. Tumekuja kuomba kura zenu kwa unyenyekevu, sababu kura ni yako na ni wewe utajua mahali utaiweka. Kazi yetu ni kukuongeleshea kwa upole, ndivyo ukikubaliana nasi uweke kura kwa Azimio la Umoja. Kwa nini tuseme Azimio la Umoja? Ni ya kuunganisha Wakenya wote. Hatujali kabila lako, hatujali hali yako ya kiuchumi, bora wewe ni binadamu na ni Mkenya. Tunawataka nyote tuwafanyie kazi mpate huduma sawa sawa. Azimio ni nyumba kubwa, ni kama ukoo na iko na nyumba ndani yake, iko na ODM, iko na Jubilee, iko na NARC Kenya, iko na Ubuntu. Vyama karibu 20, zaidi ya 25. Kwa hivyo mahali unapata tuko candidate wawili. Kama wamama wa kaunti tuko na Jambi na tuko na Mama Soko. Hao wote ni wetu na ni nyinyi Mungu tueshira. Sio sisi, ni nyinyi mtatuambia ni nani, au ikiwezekana waketi chini wajue ni aje. Unaona hiyo? Lakini tunawaomba mtupatie mtu wa Azimio la Umoja. Mahali ya gavana hatuna mwingine, ni Lee Kinyanjui peke yake. Na ni mtu mpole na anawafikiria. Na kama iko kitu unafikiria angefanya na hajafanya, pigia yeye kura ya pili. Tutasimama na yeye bampa kwa bampa, tuone ya kwamba ametimiza yale mnataka itimizwe. Sababu timu ya Azimio ni timu ya wachapakazi. Tumekubaliana hivyo. Ukiangalia kinara wetu Raila Amolo Odinga, maisha yake yote umemsikia akipigania haki za Wakenya, akiwa ndani na akiwa nje ya serikali. Yeye kazi yake ya maisha yake ni kupigania tu haki ya Wakenya na kuboresha Kenya. Ukimpatia kura hawezi akakusahau. Hiyo ndio kazi anajua, atafanya mipango ya kuona hali yako.
Iwapo unapenda habari ninazokuletea, basi subscribe kwenye channel hii ili uwe unapata uhondo kila wakati. Shukran.